Waje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Juma Lokole, Kajala Masanja na Harmonize. Tunafahamu sasa hivi Kajala Masanja pamoja na Harmonize wamesharudiana, wako wanakula bata, maisha yao yanaendelea mbele, penzi lao limenoga, kila siku linazidi kuwa la moto, na tunaona jinsi ambavyo Kajala Masanja sasa hivi anakula bata, anakula raha katika sehemu tofauti tofauti, viwanja mbalimbali. Juzi hapo ametoka kwenye mboga za wanyama, sasa hivi pia yuko kwenye mahoteli makali huko anakula bata. Watu wanasema kwamba Harmonize kuwa makini bwana, maana huyu mdada bwana, kwa kasi hii ambayo unamzoesha basi uangalie, maana atakuja kukufilisi, kwa sababu mwanamke bwana, unavyomtreat ndivyo anavyozoea. Kwa hiyo siku Harmonize bwana akisema nimeishiwa leo, tukae nyumbani tule ugali na mchicha, sidhani kama Kajala Masanja anaweza akakubali. Kwa hiyo manake wanamwambia awe makini sana. Sasa bwana Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao alikuwa haamini kabisa kwamba hawa watu watarudiana, japo Mange Kimambi alikuwa anasema kwamba tayari wamesharudiana, lakini Juma Lokole alikuwa anapinga na kusema ni uongo, hawajarudiana. Sasa hivi bwana, kuna hii interview hapa ambayo Mange Kimambi kaweza kuposti ya Juma Lokole akiwa anafanyiwa, alafu anaulizwa hivi.
Harmonize hawezi kurudiana kabisa kabisa na Kajala, lakini ghafla Harmonize na Kajala inasemekana wamerudiana. Kiupande wako unajisikiaje kuonekana kama umeumbuka hivi?
Unaona bwana, hilo ni swali ambalo Juma Lokole aliweza kuulizwa kwamba bwana kwa upande wako vipi ndugu yangu, kwa sababu naona kama umeumbuka. Juma Lokole akajibu hivi.
Inasemekana ni wamerudiana, alafu kusema mimi nimeumbuka, mimi siwezi kuumbuka kwa sababu mimi sio mhusika wa tukio.
Kwa hiyo hiyo ni tayari kabisa Juma Lokole ameweza kuthibitisha hilo kwamba bwana wamerudiana, hiyo hainaga kupinga, hainaga kufeli. Ehe.
Yeye mwanamke ndio kaumbuka, mimi siwezi kuumbuka kwa sababu sikuwa kwenye pati ya maisha yao. Mimi nilikuwa msemaji wa kawaida kama wengine wanavyoongea na kutoa taarifa. So kusema mimi nimeumbuka ni mbaya, siwezi kuumbuka.
Lakini Juma, ulikuwa unajiita anko wa familia na msemaji wa familia. Kiupande mwingine ulikuwa mtu ambaye unamsemea sana Paula kwenye masuala yake ya chuo na nini.
Hebu nikuulize, wewe ni mtoto wa kike, swali hili litakupendeza.
So kabla ya yote kwanza hapo unamsikia huyu jamaa Juma Lokole anasema yeye hawezi kuumbuka, aliyeumbuka ni Kajala mwenyewe kwa sababu yeye ndo amefanyaje, amerudi kule kwa Harmonize. Kwa hiyo anasema yeye alikuwa ni msemaji kama wasemaji tu wengine. Anaendelea kwa kusema hivi.
Nikuulize mwandishi wa habari, una mtoto wako wa kumzaa, alafu boyfriend wako anakuja kumuonyesha utupu mtoto wako wa kike, wewe unaweza kumsamehe boyfriend wako ukarudiana naye? Sasa kwa nini mnashabikia yule? Kwa nini mnampotosha Kajala? Kwa nini mnakaa mnashabikia nyinyi wa Tanzania? Kwa nini mnakuwa wanafiki? Kwa nini msimweke kwenye reli iliyonyooka? Eh? Watanzania wengi wanafiki, baadaye anakuja anamcheka yule. Kwa hiyo
Hayo ndo majibu ya Juma Lokole. Anasema kwamba kitu ambacho yeye anakiona Kajala Masanja akaweza kubuki ni kurudiana na Harmonize, mtu ambaye alimuonesha utupu mtoto wake wa kumzaa. Kwa hiyo anasema Watanzania wanamsema tu kwa unafiki na nini, lakini hawataki kumwambia ukweli. Wengi wanamcheka nyuma ya kamera, lakini wakiwa mbele ya kamera wanaona tu fresh. Mange Kimambi akaja akasema hivi, msemaji wa Masanja's family, kuweni tu wa kweli jamani, huyu Juma Lokole kaumbuka. Huyu Juma Lokole kafanyaje? Kaumbuka. Mange Kimambi anasema Juma Lokole ukweli ni kwamba kaumbuka, kwa sababu aliweza kuhakikishia umma kwamba bwana hawatarudiana. Yakaja akasema kwamba ila njaa hizi jamani, Kajala ni njaa zitamuua du, kwa sababu kwamba Juma hajaumbuka, maana at the end of the day hausikii yale kwamba at the end of the day hausiki, yale ni maisha yao, lakini pia anavyoona kwamba anavyoona ya Harmonize kutoa utupu wake na kumuonesha Paula asisahau haya bwana, kwamba asisahau naye kuwa na skendo ya jinsia moja, au sio? Kwa sababu kwamba hakuna watu wanaowatongoza watoto wao wa kuwazaa. Sasa Harmonize ni nani kwani? Wanaume, kwamba wanaume ndivyo walivyo, kutongoza kila muda wao, ni matamanio tu ya mawatawala.
Anasema kwamba waacheni waishi maisha yao. So huyu hapa anasema kwamba kuna wanaume ambao wanatongoza mpaka watoto wao wa kuwazaa, sembuse Harmonize ambaye amemtongoza mtoto wake tu wa kufikia. Kwa anasema wanaume wameumbwa na matamanio. Sasa kwamba da Juma Lokole kaumbuka. Kwa sasa kwamba mbona yeye anatoa kwa sasa kwamba inawezekana hizi ghadhabu Juma Lokole ali. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani hapo wameumbuka wengi mno kuanzia Rayvanny, Paula na hao WCB wote, cause walijua wakifanya vile watamkomesha Harmonize na wakati sivyo. Haya sasa mwanaume ni kweli kwamba mwanaume ni wa kweli ni nani katika wanaume wote waliovalia njuga inshu? Anasema ona kweli amewatokea, ila dada Kajala karudi haja, kwamba ila dada Kajala karudi hajarudi. Anasema wamebaki na mavideo yao ya ex na wangekuwa na uwezo wangeshaachia ili kudhalilisha tena Harmonize, na kama kweli wamekamilika wao wanayaweza waachie waone kama hawajaenda jela. Chezea Harmonize wewe, wameumbuka vibaya WCB. Paula naye na Rayvanny kufunua kwamba Paula naye na Rayvanny kafunua katema, ona palivyo patamu. Anasema kwamba maskini kamdhalilisha tu mama yake maskini. Mama yake sawa ameonyesha utupu, bati alitakiwa hili swala libaki kwa familia yake na sio kuwashirikisha members wa WCB. Haya kwamba mbona hao WCB sasa hivi hawamsaidie kurudiana na Rayvanny kama kweli walimpenda, hasa huyo Juma Lokole alokuwa anashadadia na mshadadiaji namba moja. Anasema kweli akili za kuambiwa changanya na zako, all in all kwenye hili konde ni kidume haswa. Ushauri wangu kwa Paula, next time vitu vya familia viache vibaki kwenye familia tu na sio kushirikisha watu walioko nje ya familia. Kwa sasa kwamba Juma Lokole hajaumbuka, aliyekula matapishi yake ndiyo kaumbuka. Anasema truth be told, Kajala Masanja kajishusha sana, she is desperate. I can never be with a man that has shown my daughter his private part of he likes. Let me go hug a transformer. Okay, kwamba let me go hug a transformer. Anasema it's their life though, but that will definitely cause a bit of psychological problem for Paula. Kwa sababu kwamba aisee alombuka ni dada Kajala, mtu kutongoza mwanaye wa kumzaa akamuonesha dudu, lakini bado umerudi kwake, hapana kwa kweli. Baadhi ya comment za watu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.